Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 0.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo. Shukrani sana Kigamboni Market wanaendelea kutukumbusha kwamba msimu huu wa wapendanao hakikisha unafika Kigamboni Mini Market kwa ajili ya kujipatia zawadi mbalimbali za kuwapelekea wapendwa. Lakini leo bwana, niko na shangazi ndani ya studio za Asili Yetu TV. Pia ni mdau wa sanaa. Kuna mambo mengi sana ambayo tutapiga naye story. Bwana, karibu sana.
Asante.
Ni kitambo hatujaonana.
Nipo.
Upo? Kama umepoa ghafla hivi.
Hamna. Sijapoa, nipo.
Tunaona tayari nyekundu zimeshaanza kuenea.
Mambo ya kupendwa.
Ya kupendwa.
Mambo ya kupendwa.
Amezingatia mapema.
Uzuri wa mpenzi wangu mimi bwana, sijui nisemaje, ila huenda ikawa natokea India.
Mwaka 2026 hatujabahatika kuachika.
Mimi sina historia ya kuachika ujue.
Kuna historia. Mapenzi hayajai kukutesa.
Mimi ndo nayatesa mapenzi.
Unayatesa mapenzi. Achana hapo. Kwa yule mtu ambaye hakufahamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama T wa Baba T.
Mama T wa Baba T. Kwanza asante Asili Yetu TV kwa kuweza kutembelea Asili Yetu TV, lakini pia tukupongeze. Mara ya mwisho nimekuona mama ntilie, lakini sasa hivi ni dereva ambaye unaendesha magari. Ujasiri huu ilikuwaje mpaka kuwa dereva?
Labda nianzie kwa kusema hivi. Unajua mimi yaani mimi vyuma vipo kwenye damu. Vyuma vipo kwenye damu. Kwa nini nasema vyuma vipo kwenye damu? Sasa hivi hata ukienda kule nyumbani kwetu Mavanga pale Muungano, mimi mtoto wa round about ya Muungano. Bwana, Mavanga sio unakujua?
Nakujua kwenye vumbi sana.
Hizo habari za vumbi achana nazo. Piskali kama mimi siwezi kuwa natoka kwenye vumbi.
Okay.
Mimi ukienda sasa pale nyumbani kwetu vielelezo vipo. Kwa wanaonijua hawashangai kuniona mimi na drive gari kubwa. Alafu mimi ni mtu ambaye sipendi kushindwa na jambo. Mimi ni mtu mwenye uthubutu. Ndio maana wamesema ulishawahi kuniona kwenye mama ntilie, lakini pia kuna watu wameshawahi kuniona shambani, kuna watu wameshawahi kuniona barabarani. Hivyo mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo hata leo ukienda nyumbani kwetu pale vielelezo vipo. Scraper huwezi kuzikosa, scraper za magari. Scraper za magari zipo, na isitoshe mtaa ambao natokea mimi ni mtaa ambao matajiri wanaomiliki magari makubwa Mavanga ndio wanaotoka mtaa huo huo. Kwa hiyo damu ya vyuma ipo.
Iko kwenye damu.
Yaani vyuma vipo kwenye damu kwa sababu bosi wangu Baraka ni mtaani kwangu, afu classmate wangu anamiliki magari makubwa. Baba yake Ibu, kama ushakutana gari zimeandikwa Ibu, Mungu ni mwema, gari zinatokea mtaani kwangu. Lakini pia kama ushakutana na gari zimeandikwa Mchicha, gari zinatokea mtaani kwangu. Kwa hiyo mimi vyuma vipo kwenye damu.
Na sasa hivi kwa mtu ambaye anakutazama anataka kufahamu naendesha gari.
Hebu tuliweke kwanza kwenye mabano.
Lakini tunaendesha bila wasiwasi.
Gari mimi naendesha FAW, naendesha Zuchu, ni aina ya gari. Sitazungumzia kampuni, ila ni aina ya gari Zuchu, FAW, sijui Zuchu na Howo ni hizo hizo, lakini sijui kuna new model, lakini pia kuna Howo zile za zamani. Gari zote, yaani gari yoyote ya juu mimi naendesha. Bora gari yoyote.
Na safari yako ya kwanza kuendesha gari ilikuwa ni safari ndefu kweli, ukasema sasa hii itakuwaje?
Safari ya kwanza nakumbuka nilikuwa Mtwara. Ya, nilikuwa Mtwara, tulikuwa tumeenda kushusha. Kwa yule dereva wangu alikuwa amechoka, akaniambia sikia, wewe kuendesha gari umbali hata kilomita 50. Hebu endesha, sababu mifumo stari naijua. Akaniambia endesha.
Kuwa makini usi overtake, lakini pia usitembee spidi kubwa. Sawa. Mimi napenda magari. Kwa hiyo pale kwangu nilitumia kama fursa, na kama siku ngapi nyuma nina sister yangu aliniambia unaweza. Unajua kuna watu tumebeba vitu lakini hatujioni. Kuna watu ambao wanatuona wanaona huyu mbona ana kitu, umeona. Kwa hiyo mimi na sister yangu ni meneja wa Superfeo ambaye yuko Mtwara, anaitwa Dada Regina. Nampenda sana Dada Regina, hata kama utaona hii interview nakupenda sana kwa sababu wewe ndio sababu ya mimi kufika hapa nilipofika leo. Umeona? Niambia unaweza. Sasa nikakumbuka yale maneno alikuwa ananiambia jana yake, juzi yake kwamba unaweza. Na dereva ameniachia gari, ananiambia endesha, ila tukianguka kumbuka tutaanguka wote, tuko humu. Hili gari ni la watu, kuwa makini.
Tahadhari.
Kwa hiyo nilitoka Mtwara mpaka Mnazi Mmoja pana kama kilomita 90 au 100, lakini nikapita Mtwara mpaka Masasi tena pana kilomita 100 nyingine ikawa kilomita 200. Nikaja mpaka Tunduru. Umeona, kulikuwa nimetembea karibia kilomita 500 kwenda 600 usiku.
Wakati huo ilikuwa ni usiku mchana? Usiku.
Usiku. Nilitembea kilomita kama 600 hivi, yaani kwa mara ya kwanza natembea umbali mrefu. Nilitembea na gari kama kilomita 600. Dereva alikuwa kilala akiamka hivyo fresh fresh. Twende fresh fresh twende. Japo kuna muda nilikuwa abiria anaisimamisha, wakiingia kwenye gari akiona mwanamke anatoka sasa ule upande wangu anazunguka kule, labda atakuta mwanaume, anakuta hakuna mwanaume. Anaambia tunaenda twende, tunaenda twende. Sasa ananiangalia, baadaye anazoea, ananipigisha story, vipi umewezaje? Naambia naweza. Sasa nikiwa kwenye gari sitakaje mtu anihoji sana, maana kuna muda naona kama anaweza akanitoa kwenye focus ya gari, nikaanza kumuelezea vile ambavyo nimeweza kuingia kwenye magari.
Hongera sana. Umesema mapenzi hayapungui, unayanyanyasa wewe. Tupe siri, unayanyanyasa kwa mfumo upi?
Mtangazaji, ukiniangalia mimi mwanamke mzuri au wewe unione kama mimi mwanamke mzuri?
Nakubali.
Alafu
Na hakuna mwanamke mbaya duniani.
licha ya kwamba mimi mwanamke mzuri, mimi ni wa Mavanga.
Manga, kwenye kijiji chenu kile na hoteli kule.
Tukiacha hoteli zipo, sio moja, zipo.
Okay.
Tukiacha kuwa Mavanga, mimi ni Mbena. Anapozungumzia mwanamke wa Kibena, moja kati ya rasilimali kubwa kwenye taifa letu, mwanamke wa Kibena. Mwanamke wa Kibena, kabila lolote Tanzania, kijana anapotaka kuoa, unaona kabila gani? Mbena. Hakuna kipingamizi.
Ilikuwa zamani hiyo, lakini sasa hivi
Sio zamani, yani sio zamani, sasa hivi naoa Mbena, hakuna kipingamizi. Yani tunajulikana kama ni wanawake wazuri, wenye nidhamu, pia wenye ukarimu na ni wafanyakazi wazuri.
Wachapakazi.
Mimi ni mwanamke ambaye naitambua thamani yangu, jua ili niishi na mwanaume natakiwa kuwa niweje ili niweze kwenda sawa na mume wangu. Kwa hivyo basi, ukiona mwanaume amedeti na mimi, mwanaume ameishi na mimi, au kudeti ni uhuni, ameishi na mimi halafu nimemshinda mimi, wewe kashindikana kutoka na serikali, wewe haiwezekani, wewe haiwezekani.
Haiwezekani.
Ile zimbe la miba hiyo.
Kwa hiyo wewe unawakilisha pisi ya Wabena au ya Kibena
Mimi nawakilisha mkoa.
mkoa?
Mimi nawakilisha mkoa baza. Mimi nawakilisha Wapangwa, Wamanda, Wakinga, Wabena, wote. Yaani mimi nawakilisha mkoa.
Unadhani kwa nini masingomaza sasa hivi wamekuwa wengi sana?
Masingomaza kwa wengi. Masingomaza kwa wengi, unajua hii issue ni pana. Kila mwanamke ana ndoto ya kuwa na familia nzuri. Kila mwanamke ana ndoto ya kuwa na mume, ya kuwa na watoto na baba yao kuishi pamoja. Hakuna mwanamke ambaye anaomba yeye kuwa maza. Ila mistake tu zinakuja zinatokea kwenye maisha, kuja unajikuta mtu afadhali niishi mwenyewe. Na mimi ni mtu wa kuepusha sana, kwa sababu kuna watu wanauana, unajua kuna watu wanauana, watu wanafanyiana vitendo vya ukatili, watu wanafanyiana mambo ya ajabu mengi mengi, yapo tunayoyaona, yapo tusio Yaona sasa kama mimi nikishaonaga imefikia ile stage ya, yaani imefikia tu ile stage ya kuona hapa sasa tunakoenda siku, mimi huwaga narudi nyuma haraka sana.
Mbio zinakuokoa.
Yaani narudi nyuma, amani yangu ni bora, uhai wangu ni bora, maisha yangu ni bora kuliko chochote. Yaani niko lazima mtu apate kila kitu yeye, isipokuwa mimi nibaki mimi.
Salama.
Mimi mtu wa kwanza upya. Yaani hivyo
Kuna kipindi fulani kuna stories zilitembea kwamba Mama T penzi limesambaratika, wazee wadukuze tukadukua tukakaa nalo. Kulikuwa kuna ukweli wowote au ilikuwa tu ni maswala tu ya kuzushia?
penzi limesambaratika. Na nani?
Mimi nilipata taarifa.
Wewe kuna mpenzi wangu wote wewe ndio. Wewe kuna mpenzi wangu unajua?
Namjua.
Yupi?
Baba T
Baba T mimi sio mpenzi wangu.
ni nani?
Baba T mimi sio mpenzi wangu. Alafu mimi na Baba T tuko safi, labda nimpigie simu. Kwa sababu nilimwaga kama nakuja kwenye interview.
Achana Sasa penzi lililosambaratika ni lipi? Au tu ilikuwa tu maneno ya watu?
Labda mimi unajua mimi ni mtu ambaye sasa hivi nazunguka sana kwenye vichwa vya watu, kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo mtu anaweza akakurupuka tu from nowhere akaamua kuniongelea. Sishangai, na mimi siwezi kuwazuia watu kuongea. Ila mimi na mpenzi wangu tunapendana sana. Tunapendana sana. Alafu mpenzi wangu ndo amenipa jina, ananiita Mbena Pro Max.
Bena Pro
Mbena Pro Max anasema yeye mimi ni Mbena toleo jipya. Yaani kama ingekuwa simu mimi ni iPhone 17.
Ametisha huyo mwamba. Asepa na kijiji mapema na brand.
Yaani ukisikia Mbena Pro Max ndo mimi, alafu jina nimepewa na bibi wangu.
Hakuna mwingine. Alafu umepewa na bebi wako. Umetisha sana. Mama T, tuangazie upande wa burudani. Tumepiga story kuhusiana na safari yako ya maisha, lakini pia tuingie sasa kwenye burudani. Ni mtu ambaye umekuwa kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sana, ambapo tunakutana na majukwaa ya wasanii. Umekuwa ukifikisha ushauri kwa njia kama ya ushauri fulani mpana sana, japo unakuwa unaelewa nini ambacho kipo. Ni unadhani kwa 2026 tunavyoliona game la sanaa mkoa wa Njombe linaweza kusogea zaidi au linaweza kusimama pale au linaweza kurudi nyuma?
Game la Njombe, nizungumzie kwenye upande wa muziki. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana watu ambao waliwahi kuifikisha sanaa mahali fulani Njombe tukatambulika kiburudani, akiwemo Blaza Adi, lakini pia kuna Biaroni na wengine wengi.
Okay.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho wasanii wa Njombe wanatakiwa kuelewa, na nimekuwa nasema mara kwa mara kwamba nidhamu. Nidhamu inaweza ikakufanya mtu kapanda thamani kwa kiwango ambacho hujakitegemea, lakini kukosa nidhamu kunaweza kukakusababisha, yaani hata kama una kila kitu pia usionekane kwenye jamii nayo kuzunguka. Kwa mfano, tunapomzungumzia msanii, msanii ni kioo cha jamii. Kama ni kioo cha jamii, ukishakuwa kwenye media kama hivi, unapohojiwa, wewe unakimbilia kujibu maswali kabla ya kutafakari, na usiwe mtu wa kuongea sana bila kuchambua kitu chako unachotaka kukiongea. Kwa mfano, tunapozungumzia nidhamu, kuna baadhi ya wasanii Njombe nidhamu ni zero.
Zero kabisa.
Zero.
Yaani hata pointi 5 hakuna.
Zero. Yaani hakuna nidhamu, hakuna, yaani hawana nidhamu, lakini pia hawana maisha ya kisanii. Umeona nini? Mimi ningetaka ku fake life hii ambayo wao wanayo, basi mimi ningekuwa si nazungumzia kimataifa, kwa sababu mimi nina watu, na wewe unajua mimi nina watu ambao hao watu ni watu wa kimataifa. Nikipiga simu yangu moja tu wanapokea tena kwa nidhamu, na tena asipopokea akija akishika simu utasikia samahani, nilikuwa na hivi na hivi. Sasa unaangalia mtu kama mtu fulani wa kuniambia mimi samahani nilikuwa nafanya kitu fulani, umeona? Lakini tuna ile nidhamu, tuna ile nidhamu ya kutambua nyakati, lakini pia ya kutambua sisi ni akina nani kwenye jamii zetu zinazotuzunguka. Nidhamu sio tu kumwamkia mtu shikamoo, nimekutana na wewe asili yako nikakwambia shikamoo, ndio hiyo nidhamu. Hiyo sio nidhamu. Nidhamu ni kuheshimu watu, kuheshimu nyakati na kuheshimu mazingira na muda pia. Umeona? Kwa hiyo changamoto ya wasanii baadhi, Sio wote. Nikisema wasanii wa Njombe ina maana nawazungumzia wasanii wote, kitu ambacho sio kweli.
Sasa ni baadhi.
Baadhi ya wasanii. Ushauri wangu, kuna mwenyekiti wa sanaa sijui nani yule sanaa na michezo,
Afisa utamaduni,
afisa utamaduni. Ushauri wangu, ikiwa wewe ni afisa na umeaminiwa, basi nidhamu ya wasanii wa Njombe ipo mikononi mwako, ni jukumu lako, kwa sababu unapoona wanavuka mipaka kuna sababu ya kuwakalisha. Kuna mtu nilimsikia juzi anasema sitegemei redio yoyote, sitegemei media yoyote, wala mtangazaji yoyote, wala shabiki,
media wala mtangazaji yoyote wala shabiki wala tajiri yoyote wa Njombe.
wala tajiri yoyote wa Njombe. Unaweza kuona ni kwa jinsi gani hakuna tajiri mjinga anayeweza kuja kuwekeza Njombe bwana. Yaani kuja kuwekeza Njombe, mtu atoe hela yake aje awekeze kwenye upumbavu kama wewe. Mimi na wewe asili yetu tumezinguana. Media zinahusikaje? Na kama ni media yako ndio imenizingua, basi inabidi mimi nikuataki wewe na sio kuziataki media.
Media.
Unapozungumzia media Njombe kuna media nyingi. Kuna media mama kama Athens FM. Ni media ambayo mimi kwa macho yangu mimi sijawahi kwenda pale kufanya interview yoyote wala kwenda kutembelea ile redio, lakini nafahamu kwa udogo tangu mwaka 2009 kama sijakosea, 2009 2008, mimi nikiwa bado kadogodogo hivi naisikia na baadhi ya wasanii nawasikia akina Abi, akina Diareni walishawahi kufanyaga vizuri miaka hiyo, wakapromotiwa vizuri sana. Sijawahi kusikia wakitukana redio hata siku hii moja, licha ya kwamba walishawahi kuwa na tofauti na watu wengine.
Kwa hiyo
Mfano mzuri Sniga. Mimi najifunzaga sana kwa Sniga, na sina maana kama Sniga ndio mtu aliyenyoka 100% no, najua ana madhaifu yake na ana watu wake anapishana nao, lakini binafsi yangu mimi, role model wangu mimi, hata kwenye kazi zangu, Sniga mimi role model wangu mkoa wa Njombe namba 1, kwa sababu namfahamu Sniga tangu anafanya kazi, yani sijui nisemaje, lakini ilikuwa ni muda mrefu. Amepita kwenye mikono ya watu wengi, wako waliofanya nao vizuri, amepita kwenye mikono ya watu tofauti tofauti, lakini mpaka leo yeye amekuwa mkurugenzi. Yeye ndio kusema yule hajagombana na watu.
amegombana
Mimi mbona sijawahi kumuona anatukana?
na anatoa ushirikiano mzuri na watu ambao wamefanya nao kazi
Unakumbuka kuna siku moja ilikuwa ni ile nini tuzo za nini sijui zile, kulitokea sintofahamu ya kupishana yeye na Kidoti.
za mkoa.
Mimi nilimpigia Sniga na namba ngeni, nikamwambia mimi ni mtu fulani, Sniga, nimeona 1 2 3, sitamani uongee chochote kwa sababu mahusiano yako wewe na Kidoti ni makubwa vibaya mno, sio kwa kuambiwa na watu. Kidoti mwenyewe mimi alishawahi kuniambia, yaani Kidoti sijawahi kuonana naye, lakini tushawahi kuwa tunaongea kwenye simu, umeona, alishawahi kuniambia kuna kitu nafanya, nasema basi Sniga ndo amenisaidia, umeona. Kwa hiyo nilipata msaada wa Sniga kwa Kidoti kutoka kwa yeye mwenyewe Kidoti, na nilipoona anapishana nilimpigia simu Sniga nikamwambia Sniga, 1 2 3, sitamani na natamani mmalize tofauti zenu, umeona, na walimaliza wako safi. Kwa nini tusijifunze kwa hao?
Kwa hiyo kitendo cha kutukana waandishi wa habari, mashabiki, kutukana media, tumevuka mipaka.
Yaani mipaka imevukwa kwa kiasi ambacho mimi naona yeye ndio itamgharimu. Yeye ndio hakuna alipojipata.
Inawezekana amejipata.
Yaani hakuna alipojipata. Niletee wasanii wako wote Njombe hii unaowajua wewe, mimi nitakwambia wewe safi, wewe sio safi. Hakuna alipojipata. Yaani yeye kujipata mimi namkataa. Kujipata mimi namkataa, ila ni mtoto tu ambaye nilimbukeni. Namjua, yaani namjua, sitaki kumzungumzia sana, ila namjua.
Unamjua vizuri sana.
Yaani unajua kuna watu wanaweza kaongea ukamwangalia sijui, lakini kuna mtu unamjua, anaongea mpaka unasema nini hiki jamani, nini?
Kama
Umeona? Sasa ndio ile.
Okay.
Kwa mfano kuna video moja alituma kwenye group, kashika si milioni 5 ile. Sasa brother, mimi milioni 5 Hiyo ni hela ya mwanangu wa mwisho T. Hiyo ni hela ya T. Kwenye akaunti ya T ndio kuna kama milioni hizo ngapi hizo.
5.
Haya, tunakuja kuna dada yake T. Afu kuna mimi mwenyewe Mama Machuma. Kuna mimi hapa Mama Machuma. Sasa na siwezi kuwaonyesha watu kama hela
Inawezekana ni kiki.
sio kiki, tuangalie na kiki. Yaani shida tunaiga vitu pasipo kujua hivi vitu vitatupa madhara gani, lakini pia vitatupa faida gani.
Okay. Yani, okay.
Sasa mimi nimeanza kujua magari mwaka jana. Mwaka jana mimi ndo nimeingia kwenye tasnia ya magari. Leo hii mimi nitake kushindana na dereva ambaye yeye ana miaka 10 barabarani, sio kweli.
Haiwezekani.
Sio kweli. Alafu siwezi kushindana pia na mmiliki wa magari.
Kwa magari
Sasa yule yeye anaiga kiki za wasanii ambao wako kitambo.
kubwa. Okay.
Lakini pia anataka kushindana na watu wa media. Watu wa media ndio wakiamua kukuzimisha ni dakika 0. Yaani ni dakika 0 tu unapotea.
Wanakuweka pembeni.
Tunao watu na wanajiua, wamepotea, hawapo saizi.
Okay.
Yeye nani?
Okay.
Yeye nani? Yaani asema niliona pale anajitetea, sema mimi mashabiki zangu nawaita mashabiki maandazi. Yaani wewe niite mimi maandazi, mimi mama ambaye natafuta na watoto nyumbani wananisubiri.
Afu wanakutegemea mama.
Mimi eti wanaangalia sasa mashabiki maandazi, mimi naenda narukaruka pale. Mbaza.
Tukubaliane nacho.
Hatuko serious. Yaani hatuko serious kabisa kabisa kabisa.
Wajumbe mmeamua.
Anapotaka tunataka. Sasa mimi hawezi kuniambia una mashabiki unaposti kitu leo masaa 24 kina comment nane. Wewe una mashabiki gani?
Okay.
Wewe una mashabiki gani?
Kuna mashabiki.
Una mashabiki. Unachojaribu kufanya ni uswahili tu.
Okay, tumepiga sana upande wa burudani, tuhame huko tuingie. Kuna kipindi ulikuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na unapiga nini zile box zile.
Boxing.
Ilikuwa ni kweli au ilikuwa
Ngumi mimi napiga. Ngumi mimi ngumi nasimama, ngumi napiga fresh.
ulingoni tunasimama?
Ila sasa ngumi ni kazi kama kazi nyingine, lakini ngumi ni sanaa kama sanaa zingine.
Okay.
Kuna muda tasnia ya ngumi ni ngumu, sio nyepesi, hasa kwa wanaume. Lakini kuna muda bebi wangu, sio mimi napenda sana, mimi namsikiza sana bebi wangu. Ananiambia mke wangu sitaki, nitachepuka, utakuja utanipiga uniue. Na kweli kipindi kile upepo nilikuwa nao.
Unaenda.
Nikaona sio kesi, mimi bebi wangu sinampenda, yeye nikaamua kuiweka pembeni.
Kwa hiyo chanzo cha kuacha kupambana ulingoni ilikuwa ni bebi.
Ndio.
Aliona bana siku asije akachepuka huko ukarudi nyumbani ukatembeza kichapo kama huko ulingoni.
Na ningetembeza kweli, ana bahati sijawahi kumfumania.
Umetisha sana.
Ila mpenzi wangu huyo sasa hivi ambaye ndo natamba naye sasa hivi.
Huyo ni mwingine aliyekuzuia.
Semaje hapo?
Umesema bebi wako.
Unamwongelea mpenzi upi?
Umesema bebi wako alikuzuia.
Bwana sikiliza mwandishi.
Sasa hivi unasema bebi mwingine unayetamba naye.
Mimi hapa nimekumbuka sina mpenzi.
Tena
Kweli nimekumbuka. Yaani nimekumbuka kabisa sina mpenzi, sina.
hapa nyuma umeniambia kwamba una mpenzi, sasa hizi tena unasema umekumbuka. Frequency zinakata.
Nimekumbuka, ndio nimekumbuka mimi mpenzi sina.
Dishi limeshayumba.
Na kama kuna mpenzi wangu yupo aje aseme mwenyewe. Na nikamsema mimi kumbe ni mpenzi wangu.
Aliyekuzuia box usiende kucheza ni nani?
Hiyo niliamua tu mimi mwenyewe kutokana na kuwa maslahi madogo.
Okay.
Afu kuna vingi vya kufanya kabla ya kupigana, afu wanaume wanakuwa wanakuogopa wewe.
Okay.
Wanaume wanakuogopa sana.
Wanashindwa kutupia yeye.
Sasa mikono ya nini?
Kuna mpenzi uliwahi kuwa naye baada ya kugundua kwamba unafanya box aliamua kukimbia kabisa akakaa mbali naye?
Mpenzi. Watazamaji labda ndio walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Watazamaji walikuwa wengi. Mpenzi watazamaji.
Wapenzi hawakuwepo ila watazamaji walikuwa wengi. Una familia ya watoto wawili watatu?
Bwana, mimi watoto ninao,
Unatamani wafate nyayo zipi? Waingie kwenye mapambano ulingoni au wafate wa dereva? Unatamani nini?
Mimi wanangu natamani wasome.
Wasome. Okay.
Wakishasoma watakuwa na uelewa mkubwa, watajua nini cha kufanya. Anapambana sana.
2026 tutarajie nini kutoka kwa mama?
Mtarajie mengi mazuri, lakini pia mkijaliwa mtarajie ndoa.
Ndoa.
Yeah.
Na mimi nimekuuliza makusudi. Lakini si umesema hauko kwenye mahusiano?
Sasa kwa masuala ya mahusiano ndugu yangu, hata kesho hata saizi kwanza nikapata mpenzi. Wewe umeoa?
Sijaoa bado.
Wewe hujaoa. Wewe mwenyewe ukiniangalia sitoshi kuwa mke wako.
Unatosha.
Sasa kwa lolote linawezekana.
Kwa hiyo mwaka huu tutarajie ndoa.
Lolote linawezekana.
Lolote 2026.
Sasa mimi kuishi bila, yaani mimi eti kusema nitawachukia wanaume wote kwa sababu ya mwanaume mmoja, huo ni uongo. Yaani huo ni uongo. Hapa ninavyoongea mimi bwana, huu mwaka kwa namna yoyote ile.
Lazima
Hata kwa goli la mkono tu fresh.
hata kwa goli la kikubwa ushindi.
Hata kwa kikubwa ushindi. Kila mtu ashinde mechi zake.
Tisha sana. Mavanga vipi? Hali ya hewa Mavanga ikoje?
Hali ya hewa Mavanga bwana, hali ya hewa.
Kuna mradi gani kule, mahindi nini?
Mahindi tumelima. Mahindi tumelima, mahindi tunayo. Mahindi tunayo na yanahudumiwa vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Mama mpambanaji.
Kabisa. Kilimo ni uti wa mgongo na mimi siwezi kuacha kulima.
Okay, tumepiga sana story. Una lipi la kumaliza nalo? Shabiki sana sana sana.
Kwanza kabisa mimi naambia mashabiki zangu nawapenda sana sana, lakini pia kuna wadada wananitafutaga sana, wengi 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 wananiambia wanataka kujifunza magari. Kama mtu unafani, mwanamke unafani, ushauri wangu tuliza akili, tafuta namna sahihi ya wewe kuweza kuingia kwenye fani ambayo unaipenda. Tumekuwa tuna changamoto moja, wanawake madereva, wanawake ambao tunapenda kuwa madereva.
Okay.
Sio kwa mfano unaweza ukawa unataka kujifunza gari ukakutana na dereva, dereva akakwambia mimi nitakufundisha gari, lakini yule dereva ni mtu ana familia yake. Utapanda leo kwenye gari leo, kesho, kesho kutwa atakwambia msubiri kwanza, baki nitakupigia simu. Akiondoka ameenda. Wakati huo tayari wewe umeshaonja ladha ya nini ya gari. Utakutana na mtu mwingine atakwambia umejifunza, umeweza au naweza weza kidogo, basi njoo. Sasa na madereva wana tabia moja, wanaangaliaga mihemko ya wewe unaitaka. Wakigundua ni dhaifu watakutumia vibaya sana. Mimi nashukuru Mungu nimeingia kwenye tasnia ya udereva nikiwa ni mkubwa tayari, ni mama, nina majukumu, najitambua. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kuingia kwenye mitego kama hiyo, lakini pia nimeingia kwa sababu mimi nilikuwa napenda magari tangu zamani, nilikuwa napenda sana magari, ila sikumpata mtu ambaye labda atanifundisha, sikumpata mtu, licha ya kwamba nilikuwa na watu wengine. Ilitokea siku moja kuna sister mmoja ni dereva wa Trans Africa anaitwa Leila. Leila alikuwa akipita, yaani nikimwona tu vile anaendesha gari nalipimia lile gari urefu wake, nachukia. Kwa nini anaweza afu mimi siwezi? Kwa nini Leila anaweza alafu mimi siwezi? Bahati nzuri siku moja nikaja nikakutana naye live, nikamuuliza ni wewe ndio unaendesha ile gari lote? Akaniambia ni mimi. Nikamwambia uliogopi? Akaniambia siogopi. Umeona? Kwa hiyo nikawa napenda, tukawa tumeongozana, mimi nimetangulia na gari ya mbele ambayo ni ya baba mtoto wangu, yeye yuko nyuma. Tulipofika Lilondo pale sehemu ya kula, yule sister ni mstaarabu sana, huwezi kulinganisha na watu wengine. Akanunua chakula na matunda, akainuka na tunda, akaja akanipa. Sasa mimi nikamwangalia, nikasema watu wengi wanawake wakishakuwa wanafanya vitu vya tofauti na wanawake wenzao, waga wanakuwaga wanadharau fulani hivi, yani akaona mimi si ndo mimi bwana, umeona. Lakini alichukua tunda akaniletea. Nilifurahi sana. Yaani nilifurahi tangu pale sasa nikaanza kuwa na mawazo kwamba natamani siku moja nije kuwa na mimi kama huyu. Ikaenda sister yangu yule kwambia Regina huyo alimuona mtu mwanamke anaendesha gari. Akanipigia simu. Sister, mdogo wangu vipi? Nikamwambia poa. Yaani nilimuona mtu anaendesha gari amefanana kama wewe. Kwa nini mdogo wangu usiende kujifunza gari? Nikamwambia dada, nitaenda. Pale sasa ndo nilipoinua mguu wa kwenda kwenye magari. Na mimi siku nilienda kwenye gari Nimeonyeshwa accelerator hii, clutch hii, gia hii hapo, weka gia, twende breki, tuondoke. Bro, nilitoka nikatembea kama kilomita 4 hivi. Baada ya kilomita 4 kukawa kuna mteremko. Sijui gari, sijawahi kuendesha gari, hata gari ndogo tu sijawahi. Sasa kuna mteremko hivi, nikawa natetemeka. Dereva ananiambia usitetemeke, nikawa natetemeka. Unaona yale watu nikataka breki, lakini wakati nimeshaenda pembeni, umeona. Nililia sana, nikasema kwa nini mimi kichwa changu hakielewi? Nikiambiwa kitu kwa nini sielewi? Lakini alivumilia, aliendelea kunifundisha. Baadaye nikawa niko vizuri, natembea mpaka sasa hivi gari na mzigo yote nalala nao.
Karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Shukrani sana Kigamboni Mini Market ambao wao wanatukumbusha msimu wa sikukuu, msimu wa wapendanao, hakikisha kwamba unawatembelea. Wanapatikana mkoani Njombe, barabara ya Vegas. Ukifika hapo utapata zawadi za kupeleka kwa wapendanao wale. Mtu mpendaye unaweza kubeba zawadi, na vifurushi vyao vinaanzia 20,000 kwenda juu. Kwa hiyo inawezekana dada, kaka, mama unataka kupelekea zawadi sehemu yoyote, kulingana na wamefunga, kulingana package, kulingana na wewe jinsi unavyohitaji. Kwa ukifika Kigamboni Mini Market utawaambia kwamba mimi ninataka zawadi ya aina hii ya kumpelekea mtu wa aina hii. Kwa hiyo wao watajua kwamba uchukue zawadi gani ambayo inamfaa huyo mpendwa wako ambao unatakiwa kumpelekea. Lakini shukrani sana kwa Mapembelo Cargo ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini Tanzania nzima wapo. Sasa inawezekana unajiuliza utasafirisha vipi mizigo yako kutoka Dar es Salaam kuja mikoani kwenda mahali popote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Watumie Mapembelo Cargo. Lakini pia Mapembelo Cargo wao wamevunja ukimya, wanakuambia kwamba wao wana maafisa masoko nje za nje. Inawezekana China, kuna bidhaa unahitaji kuiagiza kutoka kwao. Kwa hiyo unawasiliana na maafisa masoko wao, unawapa details za ule mzigo ambao wao wewe unauhitaji, alafu then wao wanaenda sokoni kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti kujua bidhaa hii inapatikana wapi na inapatikana kwa shilingi ngapi na mpaka ikufikie inagharimu shilingi ngapi. Kwa hiyo wao mtafunga biashara kihivyo. Kwa hiyo una uwezo wa wewe mdau au wewe mhitaji wa kitu fulani kuagiza bidhaa popote pale ulipo. Inawezekana mfano uko zako Njombe ukaagiza mzigo China, wakakununulia mzigo wakakusafirishia mpaka Dar es Salaam, na Dar es Salaam wakautoa wakakufikishia wewe ulipo. Hakikisha unazingatia Mapembelo Cargo, utaenjoy sana na utaona kila kitu kimekaa sawa. Mimi naitwa Ngojili, nilikuwa na shangazi tumepiga naye story. Yeye ni Mbena anayewakilisha, anajiita Mbena Pro Max.
Pro Max.
Kwa hiyo zingatieni hilo. Mimi sina la ziada, nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vingine kupitia Asili Yetu